Karibu sana katika magazeti yetu leo. Tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti ambavyo yameandika kwa siku ya leo, na gazeti la Majira na gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lakini pia gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Champion. Na yenyewe ina rangi nyingi kweli leo, tutaliangalia baadaye, lakini rangi ambazo zimetawala ni nyekundu na njano. Tuanze na gazeti la Majira, mtazamaji wa TBConline, na mimi naitwa Anuari Mkama. Gazeti la Majira linaandika serikali ilisubiri jopo la wanasheria. Waziri Kamwele asema akipata taarifa rasmi wa Tanzania wataelezwa. Hili ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza. Hii ndio habari kubwa ambayo imechukua nafasi, na hii ni sakata la ndege la ATCL. Na habari picha inaonyesha mtuhumiwa mauaji ya mke wake na kisha kumchoma moto mwili wake Hamisi Luonga mwenye umri wa miaka 38 akiingia mahakamani Kisutu jijini Dar es Salaam akisindikizwa na askari magereza akiwa ameficha sura yake kwa kitambaa. Na habari nyingine katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, viongozi wa dini watoa neno uchaguzi wa mitaa, na habari ambayo ipo chini hapa, anayedaiwa kuua kuchoma mkewe adhibitiwa kwa pingu mahakamani. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza. Niende kwa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa kwanza lenyewe linaandika saa 72 kuamua hatima ya ndege ATCL, na atakayevamia lori la mafuta lililopinduka kutiwa mbaroni. Hiyo ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza. Tanzania yataka nchi zilizoendelea kusaidia Afrika, na ni habari nyingine hiyo. Lakini habari ya juu zaidi, anayedaiwa kumchoma moto mkewe aomba laini zake za simu atoe milioni 5. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tumeona katika gazeti la Majira, lakini pia tumeona pia katika gazeti hili la Habari Leo. Na nikienda katika gazeti la Nipashe, nao habari hii ipo kuhusiana na mtuhumiwa aliyemuua mkewe, na hapa inamuonesha katika picha akiwa amejifunika kitambaa usoni, lakini pia akiwa na pingu mguuni. Na habari zaidi inaandika anayedaiwa kuua mkewe atoa kioja mahakamani. Lakini habari kubwa zaidi ambayo imechukua nafasi ni mchujo mkali CCM, ni ule wa serikali za mitaa watakaopitishwa kupitia mchakato mgumu kuanzia ngazi za matawi, na habari hii inapatikana kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine hapa imeandikwa DC aagizwa kuwachapa mijeledi watumishi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu. Ukipata nakala yako gazeti la Nipashe utaweza kuisoma kwa ndani kabisa. Lakini habari ya juu zaidi, mtaalamu atoa somo njia ya kujikinga na ajali za moto. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Nipashe ambayo pia inapatikana ndani. Gazeti la Mwananchi, Dr. Bashiru, upinzani mtifuano mkali da, aanza ziara ya majimbo yote ya da kwa lengo la kufunga mitambo. Wapinzani wa charuka wasema hiyo haileti afya demokrasia nchini. Na hapa kuna picha, lakini pia kuna maelezo ya viongozi wa chama cha vyama mbalimbali. Dr. Bashiru yupo, lakini pia Dorothy Semu, huyu ni ACT Wazalendo, yupo Magdalena Sakaya wa CUF, lakini pia Dr. Vincent Mashinji, huyu ni wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikiangalia hapa kwa pembeni kuna habari inayosema Samia asema sina nia ya kuwania urais Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Na kwa habari nyingine, anayeshikilia ndege ya ATCL ni nani hasa? Ipo katika mfumo wa kiulizo na inapatikana katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Gazeti sasa nikilielekea ni la Champion, gazeti la michezo. Katika ukurasa wake wa kwanza nilikuambia kuna picha rangi nyingi sana ambazo zimetawala, na rangi ambayo imetawala zaidi ni ya njano hapa, wakiwa wanakutana Zahera ampiga chenga Lwandamina, rekodi zao zasema kila kitu, Balinya Sibomana waanza kuwa tishio. Na habari nyingine, baada ya kutolewa CAF, kiungo Matata ajiweka pembeni Simba Sports Club. Kagere ahamishia hasira kwenye ligi kuu bara, dakika 90 za heshima Yanga Sports Club, na JSM hatari tupu ya mwaga mamilioni Yanga. Nikigeuza katika ukurasa wa nyuma, Lukaku anza kwa kutupia Inter. Wakala mbakiza Mesut Ozil Arsenal na Mbappe Cavani nje PSG. Ni gazeti la Champion. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo nao limeandika Azam yaanza ligi kuu kwa kishindo, mapya ibuka Tanzania kuboronga madola Afrika. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, Aussems hatuachi kitu ligi kuu na FA. Hiyo ni kauli yake kocha wa Simba. Hayakuwa matarajio yetu, mwaka uliopita tulikuwa na furaha, msimu huu tumekuwa na ukitaka kujua kwa kina zaidi chukua gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari inasema Yanga yasema Lwandamina hatujui atapata tabu. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, Zahera ayofia Ruvu Shooting, na kwa chini hapo kuna habari inayosema Azam yajipigia KMC, Aussems tunarudisha nguvu zetu ligi kuu ya Tanzania bara. Habari picha inamuonesha kiungo wa kati wa timu ya Azam FC Obrey Chirwa akimiliki mpira mbele ya beki wa KMC Ali Ramadhani wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Malizia na gazeti ambalo silipita kwa upande wa habari za michezo ni gazeti la Majira. Azam wenyewe waanza kwa ushindi VPL, Nado afungua akaunti ya magoli na Zahera ataka ushindi dhidi ya Ruvu Shooting, na habari picha inamuonesha kiungo wa Azam FC Salum Abubakari akipambana na wachezaji wa KMC katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliochezwa jana kwenye uwanja wa Uhuru, Azam FC ikishinda goli 1-0. Haya ndo magazeti ambayo nimekuwepo nayo leo na nimepitia vichwa vya habari ambavyo vimeandika. Kuna habari mchanganyiko, lakini kuna habari kubwa zaidi, nyingine zimetawala, nyingine zimetoka katika kila gazeti. Kwa hiyo kazi ni kwako kujipatia nakala ya gazeti uweze kusoma kwa kina, uweze kujua kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, Champion, Nipashe, lakini pia Mwananchi na magazeti mengine ambayo sijapata nafasi ya kuyasoma. Mimi naitwa Anuari Mkama. Endelea kutazama TBConline, TBC1, TBC2, lakini pia kusikiliza TBC FM pamoja na TBC Taifa. Asante na kwaheri kwa hivi sasa.